Shoga yangu, kiukweli mimi nashindwa kuelewa kabisa kwa yale ambaye inanitokea. Yaani nikikutana na mume wangu kwenye tendo la ndoa, yaani najikuta nachoka haraka kabisa. Yaani hadi naogopa.
Mbona umenitisha, nijua ishu kubwa. Jamani, mbona iko kitu cha kawaida sana kwa sisi wasichana siku hizi. Unajua sababu gani? Tuna kazi nyingi sana. Tunachoka asubuhi, mchana, jioni. Tunachoka, kazi ni nyingi.
Hapana. Unajua mume wangu sasa hivi ananiona mimi kama gogo, na mwisho wa siku yule mpangaji mpya na jinsi anavyomtega mume wangu. Nitachukuliwa muda sio mrefu.
Wewe unaenda mbali. Umeenda mbali afu hilo sio swala la kuzungumzia. Umejaribu kufanya mazoezi?
Hapana kwa kweli.
Basi hilo ni swala dogo sana. Yaani jitahidi sana kufanya mazoezi. Asubuhi ukiamka fanya mazoezi. Mchana, jioni, jaribu kufanya mazoezi. Yaani tunachoka kwa sababu ya kazi nyingi, alafu punguza kazi. Upate hata ule muda wa kupumzika hata kidogo.
Basi sasa mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Mimi ndo ninachokushauri sasa, fanya mazoezi, yaani hiyo ndio njia ambayo inaweza kukusaidia kwa haraka. Halafu kama tatizo itaendelea, nitakusaidia, utaangalia njia nyingine ya kufanya, lakini hiyo mimi naona ni njia sahihi, usijali.
Sasa usijali, maana umenipa ushauri mzuri.
Wewe bwana umenitisha.
Halafu sasa mbona huyu shoga yako mpaka sasa hivi afiki? Maana mimi muda unaenda hivi, naenda kumpikia mume wangu. Unajua naenda kulinda ndoa. Au kama vipi nikuache mimi niondoke zangu.
Wala hata usiniache. Anakuja sasa hivi, hata usijali. Nimesikia viatu nijua ni yeye. Anakuja bwana, tumsubiri.
Basi sawa ndugu wangu.
Ngoja tumsubiri.
Vipi hapo mjomba wake?
Kama kawaida.
Utawala au si?
Fresh.
Sasa sikia mjomba, mimi nasukuma viatu hivi hapo, angalia mali.
Shilingi ngapi hapo?
Hapo nini geba kolateni hapo mjomba.
Oh, sasa sikia. Mimi nakupa misaba.
Unapofeli ndo hapo tu. Baridi alete hiyo misaba yangu nitembee, si unajua cheki kibao hapo.
Okay, sawa. Sasa sikia. Mimi hapa sina kesho, ndio hapo kwa
Yaani ndo hapo. Ndo mambo hayo na baridi tuburuze mjomba. Maana mambo yashakuwa mengi.
Ndio nakutolea hapo mjomba.
Perfect Mix.
Ulichokifanya mimi sijapendezwa nacho hata kidogo. Mama yako amekuja humu ndani, amekaa zaidi ya mwezi sasa. Lakini hata siku moja sijawahi kukusikia wewe unanyanyua hicho kinywa chako unamwambia mama yako aondoke humu ndani. Lakini mama yangu mimi amekuja jana tu, bado hata sijakaa sawa unamwambia aondoke.
Mama yako namwambia aondoke kwa sababu kutokana na tabia zake chafu ambazo anazozionyesha humu ndani. Siwezi kumvumilia kuendelea kukaa naye humu ndani hata siku moja. Na hata hivyo, mama yako hapa hajaja kwa sababu ya kukuuguza wewe. Kuna lengo lake maalum ambalo limemleta hapa na ndio maana mimi namfukuza.
Kwa hiyo anayesababisha matatizo ni mama yangu. Ila alichokifanya mama yako wewe kwako unaona ni sawa tu. Sasa kama mlikuwa mnaweza kuniangalia tangia siku zote hizo, jana mlikuwa mnaweza kuniangalia, mama yangu hapa amefuata nini? Mama yako amenipiga mimi mpaka nimezimia, tumeharibu pesa, lakini wewe kwako unaona ni sawa. Mama yangu mimi ndio mwenye matatizo. Sasa kama huyo mama yako ndo amekutuma na huo uchawi wake, mwambie kwetu nimeaga. Yaani mwambie hapa kwangu hapa amenoa.
Hepi, naomba unisikilize kwa makini sana. Hiyo kauli ya kutoa humo mdomoni mwako kusema kwamba mama yangu mchawi, naomba hiyo kauli uifute. Nitakuja kukufanya kitu kibaya Hepi, hautokaa ukaamini kwenye maisha yako. Mama yangu mimi sio mchawi na wala hana tabia za kichawi. Amenilea mimi tangia mdogo, sijawahi hata siku moja kumuhisi kwamba mama yangu mimi ana tabia za kichawi. Na kuomba badilisha hizo kauli zako za kipumbavu.
Mamako ni mchawi. Sasa kama sio uchawi hiki ni nini? Hizi si tabia za kichawi kabisa hizi. Sasa mimi nanipiga.
Cha upepo. We cha upepo. Cha upepo. We cha upepo. Mbona kama vita? Sijafata vita.
Nilifuata jezi yangu ya Crefisa na vitu vyangu vya manyoya.
Yaani nilizania utaniambia kitu cha maana. Kumbe unaniambia kuhusu hiyo jezi yako ya jogging eti Crefisa. Aya ni chafu, sijaifua.
Ha! We dada, una hata haya. Siku ya tatu hujanifulia jezi yangu. Umekuja kwetu umeazima ikiwa safi. Umeenda kwa bwana wako. Umeshindwa kunifulia hata jana, umeshindwa kunifulia ukanipa leo jezi yangu ikiwa safi.
Bibi taratibu. Kwanza mama yupo ndani. Akija kusikia makelele utazaa mza mwingine hapa. Umesikia? Nimekwambia sijaifua. Nenda nyumbani kwako jioni nitakuletea. Unataka nini?
Sasa sitaki maneno na wewe. Kanitolee vitu vyangu niondoke.
Nimekwambia nitakuletea baadaye, sijazifua.
Kanitolee vitu vyangu niondoke. Tena nakwambiaje, kuanzia leo ukome kuja kuazima vitu vyangu kama sio msafi. Hii jezi hii ya Crefisa Kariakoo ziko nyingi tu. Mdada mzima anashindwa kununua jezi kama elfu unajiita brandi. Eh? Kitu OG sio fake wala sio ya mtumba. Jifunze kununua vitu vyako. Kila siku kuja kungodi kuja kunazima nguo zangu ukome, mtazame vile macho yake kama kungusi.
Kwa taarifa yako hainishindi, hata mimi nina pesa za kununua hizo jezi zako. Yaani kinguo tu iko cha 200 ndio unanibabaisha mimi kuja kunitia aibu hapa nyumbani kwetu. Tena siku nyingine usije tena hapa nyumbani, nitakumwagia maji ya moto. We shoga shoga maandazi. Eti Crefisa.
Kasambala mtaani jina linatetemesha. Ukisikia napita kila mtu ananyamaza. Mikono yangu safi, hapa na imezoea kazi. Usela ndio maisha, sitaki ya kubadilika wazi. Nimekulia vumbi, nimecheza na tari. Kila kona na story, kila step ni safari mwizi. Dola kinisi wa kawaida, nachukua nachotaka.
Oh, ambayo inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Sina huruma, moyo wangu ni jiwe, ukijaribu
Kama kausi.
Kama kawa niambie.
kunizuia utaisha kwenye kivuli cha kifo chiwizi.
Bwana, mimi nina mali mwanangu.
Kasambala si mtu wa mchezo wala masiara.
Mali yangu naisukuma afu bei kitonga.
Game.
Sasa nilivyokuwa na umepozi hapa nikaona ile. Si unajua mambo yenu haya bia alikuwaga zamani. Bia mambo alikuwaga zamani, si unajua sasa hivi 32 chekelea, si unajua? Sisi tunachekelea tu, tukifilisika tunachekelea, tukipata tunachekelea. Oye! Oya mali hapa hii mwanangu.
Huyu naye Fatu, mbona nipiga piga huko? Shoga yangu. Nimekwambia na kutumia afu maiki yangu mbovu. Fatuma. Bwana no una gugu ah. Subiri kwanza nipata ugeni hapa.
Udugu wangu, mbona unaleta dharau? Simu na kupigia uokoti, meseji na kutumia ujibu. Ndo nini?
Shoga yangu mbona una gugu hivyo nisha? Kwanza testi zako wenyewe mimi sijaziona. Simu yangu hii hapa mbovu, hapa yenyewe unapoiona na nataka niende kwa fundi kuitengeneza.
Yaani wewe ushiwagi visingizio. Sasa sikiliza, kilicholeta hapa ni flash yangu. Na ile flash mimi sio yangu. Ile flash mimi ya bwana wangu yule DJ. Anataka kesho aondoke shamba. Mbona unataka kuletea zeshen lakini kama unavyomjua bwana wangu mimi ni mkorofi au nataka nipige vikelbu mwenzio. Ah.
Kwanza shoga yangu yote 9 10. Hiyo fresh yako nimeacha huko wanapobana CD wanahitaje?
Labdali.
Huko kondo nimesahau. Hapa yenyewe na mimi niko nimeenda kuingiza movie ya uchawi ya Kisagala, maana mkubali kidole sio poa. Umeona? Sikiliza shoga yangu nikupe mchapo. Baada ya hapo mara umeme ukakatika. Kwa hiyo ndo fresh yako nini kasaulika huko, sio makusudi shoga yangu, nitakuletea.
Jamani, cha upepo cha upepo. Sasa sikiliza, mimi mwenyewe nilikuwa nataka hiyo hiyo flash nikaeke paswa kichwa mwendelezo wake. Si unajua Janeti na Ulenisha ilivyoishia. Kwa hiyo mimi nataka niendeleze na mimi. Asa unaachaje huko na mimi flash sio yangu. Mbona unaletea mambo kama haya, mambo meusi ndugu wangu we?
Shoga yangu tusameane. Kwanza yote 9 10. Shoga yangu na ubuyu nikupe nisikupe? Yaani umenikaa hapa. Ila lazima tu nikwambie.
Tena.
Shoga yangu, si unamjua yule Tatu Mcharuko?
Ndio yule tuloenda naye kule, tulokutana naye kule Kitarumbeta cha kina Mwajuma.
Ehe, huyo huyo shoga yangu.
We, kafanya nini?
Hapo hapo shikilia shoga yangu. Jana kilichomtokea. Shoga yangu jana kabakwa na wanaume 9.
9.
Na hapa nilipo ninavyoongea na wewe, yupo huko hospitali, katindikwa midiripu hiyo nakwambia, anamumunika mijasho hiva.
Hebu ngoja kwanza nikae vizuri. Wewe.
Mali safi vile.
Hizi madini yenyewe, si unajua masiliva yenyewe hapa.
Watu wanakufa migodini kwa kutafuta hizo mali, alafu sisi mabaharia tunazo. Hizo silver zenyewe hizo. Alafu mimi unajua unachokifanya nini? Mimi nauza kama natoa sadaka tu, mimi nataka kwenda peponi. Mimi nabwaga kwa 50,000.
Da. Haya mambo kwa masonala mapata hela haya. Mimi na hivi mitu wapi na wapi?
Hiyo nikipeleka kwa masonara hiyo wataletea zeshen, wataletea mambo mengi, alafu inakuwa sio yempa yempa du mpaka da kuba. Umeshanielewa? Sonara ataanza kusema si mambo ya gramu, si gramu hazijakaa sawa, si nini na nini. Si unajua zile, alafu mambo yanakuwa leo kama miusho fulani hivi mimi natupa hiyo.
Fresh. Unajua nini? Kuna mshikaji. Huyu hapa anaweza kukupa hela. Unanitoaje mimi?
Ah, kwenye hapo hapo na wewe unataka ule au sio?
Hiyo sheria babu.
Ah, kweli watu tunakula wapi? Tunakula hapa. Baridi haina noma, mimi nitakuzingatia 5,000 chekelea hii.
Wanaume 9.
Wanaume 9 alikuwa kwenye kitarumbeta shogangu ninavyokuambia hapa alipo. Yupo huko katindikiwa mijipu nginja nginja huko hospitali. Majasho yanamiminika shogangu atamaniki kakauka wewe utafiri mfupa shoga yangu.
Usiniambie mweza kumipaka moyo wangu unaogopa.
Unaogopa eh? Wewe si unapenda vitarumbeta? Hapa mimi nilipo nilipigwa simu na MC Balaa. Na video yangu mpya njoo cheze chula. Ila kwa kuogopa kwangu nikasema aku na mimi sija nikanywa huko vismart nikalewa na mimi nikaenda kutindikiwa midrip shoga yangu naogopa.
Shoga yangu, hii breaking news ndio kwa naisikia kwako. Wewe unaenda lini sasa kumuona?
Shoga yangu nataka niende kesho.
Udugu wangu hili zito na sio zito tu bali kubwa. Shoga yangu kesho ukiwa unaenda niambie. Lakini yote 9 10. Shoga yangu flash. Flash ile ya baba yangu, mimi unamjua ataletea zeshen shoga yangu.
Shoga yangu bwana wewe mwambie bwana wako akiko kutulia. Flash yako nitakuletea, nimekwambia kesho twende tukamuone mgonjwa, alafu baada hapo tutapitia flash yako.
Sasa unanikalikia au unanibotukia?
Basi. Basi.
Sasa sikiliza. Ukiwa unaenda utakuja kunipitia nyumbani, sawa? Ila kumbuka ile flash ya chibaba yangu. Usije ukaletea za yaani tutapandishana kisukari sasa hivi tugombane. Sinaga baya nisha.
Shoga yangu inatosha, mama yupo ndani.
Sawa.
Bye, nenda baadaye.
Hapo. Ila sikiliza kwanza kabla ya yote. Kuna hiyo shughuli ananilia kwenye safari ya wapi huko tutaenda wote.
Tutaenda ila shoga yangu mwenyewe ninaogopa. Maana sio madripu.
Unaogopa nini bana? Ah, mbona madripu?
Kasambala mtaani, jina linatetemesha. Ukisikia napita kila mtu ananyamaza. Mikono yangu safi, hapana imezoea kazi. Usela ndio maisha, sitaki ya kubadilika wazi. Nimekulia vumbi, nimecheza na tari. Kila kona na story, kila step ni safari. Mwizi dola lakini si wa kawaida. Nachukua nachotaka, dunia yangu ni ya nguvu na dharau. Sina huruma, moyo wangu ni jiwe. Ukijaribu kunizuia utaisha kwenye kivuli cha kifo chiwisi.
Oya. Huyu jamaa muuza pini au Masai huyu? Du. Babu ndo nini?
3-2 ndo kikosi wachekelea hii.
Babu, huyu nani huyu?
Oya, huyu mimi mwanangu sana. Sema nini? Nimekuletea mchongo. Check zaga hii.
Eh bwana
Mali safi.
Oya. Hii mwanangu ujue hii kopa ujue. Alafu kopa hapa hata kama kwenye mfuko. Kwa sababu wajuaje tunajua kama hii kopa mwanangu. Hii. Oya, imesimamaje hii mwanangu?
Mwamba anasukuma 50.
Hiyo 50 mwanangu, kama natoa sadaka si unajua? Si mijitu ya peponi, mijitu ya kunoki. Ni kama natoa sadaka. Vile nimechonga mwenyewe, nilikuwa navaa mwenyewe kitambo. Si unajua? Sema leo kulingana na mazingira yangu nikaona ameshakuwa yao, nikaamua nisukume, si unajua? Yapo 50 mwanangu na kubless tu. Alafu mwenyewe unajua vitu vyako hivyo hapo. Si unaona micheni micheni nini? Mambo yako 50 tu hivyo.
Kweli mwanangu. Unajua mpaka nasikitika hivi ujue hela nilokuwa nayo nashindwa kuitaja. Au vipi mwanangu? Sema kimazingira one time moja. Ila wanangu hapa 50 hii kuuza ujue hii itakuwa ngumu ujue kwa hali hapa hii sasa hivi ujue wanangu hii hapa.
Lakini mali safi hiyo babu.
Yaani hamna wanangu hii. 30 mpaka 40, mpaka 40.
Sawa mwanangu, kwa 40 sio kweli blood bwana.
Sikiliza wanangu. Mimi na best kwa sababu nyinyi wanangu. Mimi natia 40 kama vipi.
Sawa mwanangu, kwa 40 sio kweli blood bwana.
Kama mtaki mzigo wenu hapa chukueni.
Basi basi kinda ponda toa hiyo 40.
Lipia tu hiyo 40, sio kesa, alikuwa ni kitu gani bwana?
40 yenyewe bado haijafika kama vipi? Yaani kama vipi mimi kwenye simu na 10,300. Sawa. Vipi babu, nanuka?
Nanukia.
Sawa. Kwa kimazingira kama vipi mimi natumia 10,000 au sio? 3,000 nifanye mazingira ya kula mtani kwangu, alafu 200 ni force nipate jero niweke vocha kwa ajili ya kutafuta mazingira mengine ili niwape 30 yenu. Nyinyi mnaonaje?
Wewe unaulizia.
Ah, poa dua. Kunjua tu hoteli wala nini, hamna shida wala nini.
Taja namba.
Hata niandike.
Wa babu, visipigwe zipigwaje? Taja namba.
0612 28 17 17.
Jina nani?
Lema Ngwadu.
Ni kweli Lema Ngwadu. Baridi babu, mamala ushasoma huko.
Uko umetoka?
Nimetoka.
Haina noma, mimi line ipo geto ujue na kuamini. Mimi simu sina, line yangu ipo geto juu ya dirisha. Oh. Sio kesi baridi. Oya, dua.
Baridi mwanangu.
Kesho nafuata yangu.
Mimi baba maskani, huwa anapajua babu. Huyu mwana anapajua hapa. Mimi mtani kwangu hapa. Ah, uhakika babu.
Oya, 3-2 ndo kikosi.
Wakina nani yao? 32 kikosi. 45.
Ndugu yangu, vipi asubuhi yote chumbani kwa watoto? Halafu ukiwa umevaa hivyo, umevalia mavazi ya uchi. Inakuwaje hiyo? Na unataka kufanya nini saizi asubuhi?
Kumekucha. Wewe ni nani unaniuliza maswali kama haya? Eh? Wewe. Mimi wa kuniuliza maswali kama haya ni mtoto wangu alolala humu ndani. Na si wewe. Na si yoyote humu ndani, iwe wewe, iwe mwanao, iwe mfanyakazi. Au si kunaongesha kitu chochote zaidi ya mwanangu humu ndani.
Mimi nilijua ujio wako utaleta faida hapa kwenye hii nyumba. Tutengeneze ndoa ya watoto. Ndoa haina amani hata kidogo. Lakini kwa staili hiyo tunajenga nini kwa watoto na wanajifunza nini kupitia sisi? Hasa wewe mwenzangu ambao unavaa hivyo asubuhi chumbani kwa mkweo.
Yaani umekuja huku mjini kuja kutatua ndoa? Eh? Mimi nimekuja hapa kuja kuuguza. Sijaja kusuluhisha ndoa uliyoivunja. Sawa? Umeivunja kwa mikono yako, nataka mimi niitengeneze. Eh? Wewe si ndio umemtafutia mwanamke mwanao ili mwanangu aondoke? Leo atakataa mimi niunde. Wewe mama, hizo tabia zako za ovyo zitokanazo kijijini, hiyo miguvu yako iliyokutoa huko kuja kumpiga mwanangu itakugharimu tena, iwe mwanzo na mwisho. Unapoona uchungu na mwanao, na mimi naona uchungu. Muone kwanza.
Kweli nimeamini. Maji hufuata mkondo. Alivyo mtoto ndivyo alivyo mzazi. Nilikuwa najiuliza siku zote, huyu mtoto ana wazazi wa aina gani? Kumbe ndo hawa. Sio kosa lake.